Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tuko katika dakika za lala salama, kwa hivyo fursa nakupa daktari utueleze, je, kifafa kina tiba? Maanake wengi wanajua kwamba ukishapatwa na kifafa basi kwisha wewe. Je, kuna tiba? Tiba yake ni ipi? Na tiba hizi zina madhara? Na iwapo mtu atatibiwa kifafa atakuwa yuko anajiweka katika hatari gani?
Asante, swali zuri sana la kwanza hapo kwa kama zina madhara. Nafikiri wacha nianze hapo alafu nitarudi nyuma kabla sijasahau. Unajua kila kitu kina madhara. Hata Panadol tu ukila vibaya vibaya inaweza kuathiri.
Dawa ya maumivu.
Yani dawa ya maumivu, samahani. Dawa yote ile inaweza ikakuathiri. Kwa vile dawa za kifafa mara nyingine zina athari zake tofauti, na zile athari huwa sio lazima ati wewe ikupate wewe, mwingine ataipata, mwingine hataipata. Lakini nikija kwa jumla tu, tiba ya kifafa. Tiba ya kifafa iko hivi. Ukichukua watu 100, kama 30 mpaka 40 ukiwapatia dawa ni rahisi kupoa. Wao watapoa, wataendelea vizuri. Hao umewachukua tu hivi hivi, tumeokota okota tu wale watumia. Halafu unaenda kwa wengine kama 30 mpaka 40. Wale ndio tuna zile tunazita self-limiting epilepsies, zile ambazo zitatibika zenyewe, yani zitaisha kadiri wakati unavyozidi kwenda, mara nyingine hata bila dawa. Halafu kuna kama asilimia 30 hivi mpaka 20 ambao hao watatumia dawa maisha yao yote. Wengine wao watakuwa na ugumu kidogo, pengine mpaka utumie dawa aina mbili ama aina tatu, kwa sababu ile hali ya kifafa imekuja na magonjwa mengine, sio kifafa peke yake, pengine imekuja na kitu fulani kwenye ubongo, kwa vile sasa inakuwa na ugumu kwa sababu ubongo wenyewe umeathirika pia kwa njia fulani. Matibabu ya kifafa mara nyingi huwa ni dawa ambazo huwa ni tembe ambazo zinatumika. Hapa phenobarbital imetajwa tayari ikiwa ni mojawapo ya dawa ambayo inatumika kudhibiti makali ya ugonjwa wa kifafa. Ni dawa nzuri tu na inadhibiti aina nyingi za kifafa. Lakini pia sio lazima watu wengine iwafae. Mara nyingine inaweza kuleta athari fulani. Nikizungumza tu kuhusu athari za madawa ya ugonjwa wa kifafa, zile common sana sana huwa ni aidha mtu atasikia uchovu ama usingizi ama kuchokachoka, mambo kama hayo. Na pia hizo huwa ni kwa muda mchache. Mara nyingi huwa zinatokea kama ile dawa unaianza. Baada ya muda kidogo, kama wiki mbili, wiki tatu, mwezi, watu wengi huwa washaizoea ile hali ile na wanaweza kuendelea na dawa bila shida. Wengine dawa inaweza mpatia tabia ambayo si ya kawaida. Ikampatia pengine kutosikia kama ni mtoto, akawa hasikii sana, anakuwa mtundu.
Tukutu.
Anakuwa mtukutu sana. Kila kitu utakachomwambia, kwa sababu ile dawa inachangia ule utundu. Unaona? Dalili nyingine pengine ni unakuwa kidogo slow, unaona? Yani unakuwa pole pole pole, yani kushika vitu. Pengine labda unaambiwa kitu inachukua muda kuprocess kile kitu na kuweza kujibu. Mara nyingine dawa nyingine zinaweza zikafanya vitu kama hivyo. Lakini cha msingi hapa ni kuhakikisha kuwa wewe dawa haikupatii madhara yoyote yale. Itibu ile hali ya kifafa na isikupatie madhara yoyote ya kando ambayo yatakufanya sasa hauwezi kufanya shughuli zako za kila siku. Na mimi huwa nafanya hivi, hata wale ambao huwa wana ugumu kutibu, wale asilimia 20-30 ambao wako na itabidi pengine utumie dawa aina tatu, aina mbili ama zaidi, pia nao huwa tunahakikisha zile dawa zinawapatia afueni zaidi na wanakuwa na maisha machangamfu ambayo yatawafanya kidogo, kama ni mzazi kidogo anaweza enda kazini, kama ni kufanya shughuli zake anaweza kafanya shughuli zake na maisha hayo yataendelea vizuri. Athari za kutotibu ugonjwa wa kifafa ni nyingi sana. Kwanza, kifafa hakitathibitika, na kama hakitathibitika kutakuwa na hatari ya ubongo kuzidi kuzoroteka. Na mara nyingine hata watu wengine hupata aina fulani za kifafa, mtu anapata complication ya ile msongo wa mawazo mpaka anapata kama wazimu. Unaona, anapata depression kwa sababu hatibiwi, na anashangaa ni kitu gani hiki ambacho kinanibia muda wangu, na kila kinibia muda wangu nikiamka niko na kidonda ama niko na jeraha ama niko na watu wananiambia haya, nakejeliwa, sio kazini, sio nyumbani, naambiwa yule. Sasa msongo wa mawazo unaingia na mpaka mwisho mtu anapata depression. Kwa hivyo Athari za kutotibu ni nyingi sana, lakini zaidi
Kwa muktasari, maanake muda haunasi.
kwa muktasari ni kwa hizo msongo wa mawazo, injuries ambazo zitakuja, utakuwa unapata ma injuries zote, na zaidi ya hapo utakosa zile nafasi za kimsingi za maisha ambazo huwa zinatakikana kila mtu azipate: kazi, kuoa, kuolewa, kusoma na mengineo mengi.
Low self esteem.
Low self esteem itashuka, ndio hiyo ambayo naizungumzia, italeta unyanyapaa, itakufanya utajihisi hauna maana kwa sababu ya mara kwa mara wewe unakuwa unaanguka mahali ambapo hutarajii. Na hiyo huwa inasumbua sana kwa sababu kifafa hakikuambii kitakuja wakati gani.
Kweli.
Kwa hivyo mara nyingine ule uoga wa kujua hujui itaanguka kama na present, hujui utaanguka kama uko na mpenzi wako, hujui utaanguka kama watafuta kazi, ile wasiwasi na kufanya pia esteem yako inashuka.
Dakika moja tu Sali, tueleze kauli ya mwisho, kile muhimu ambacho ulisema mimi nikipata nafasi ya kwenda kwa media nataka nikitoe kuhusiana na maradhi ya kifafa.
Asante. Nitasema tu vitu mbili. Kwa society, tukubali vile tulivyo. Kwa wale ambao wako na kifafa, jikubali vile ulivyo and uishi siku one day at a time. Wacha kushinda ukifikiria kesho itakuwa aje. Leo ikikuwa nzuri, ishi leo. Kesho ishi kesho ikifika. One day at a time.
Asante Frederick, zungumza pia kwa niaba ya baraza, mlezi kwa niaba ya baraza, harakati ambazo mnazifanya, lakini dakika moja tu.
Kama mlezi dakika moja, kama mlezi nitasema hivi, kama kuna mtu nyumbani yuko na hali ya kifafa, tafadhalini mpelekeni hospitalini. Napeleka hospitali ile ya karibu. Msianze kuuliza Daktari Chengo anapatikana wapi ama nini, peleka hospitali ile ya karibu. Kwa upande wa baraza nimesema kwamba mwaka huu tuna nia ya kufikia kaunti zingine 4 kuendelea kuhamasisha watu kuhusiana na hali hii ya kifafa, na zaidi kwa sababu ya upungufu ya wataalamu wa kutibu huu ugonjwa, tutakuwa tunafanya mafundisho kwa ajili ya wale wanaopatiana huduma hizi za afya, madaktari, na zaidi ya yote pia wale ambao tunaita community health promoters. Na kwa juhudi za wanaharakati bado tunaendelea kuzifanya. Binafsi mwaka huu nimepanga, mwaka wa 2020 nilipanda mlima Kilimanjaro kuhamasisha watu. Mwaka jana nikapata nafasi ya kukimbia mbio za London Run 52 kilometers. Na huu mwaka napania kupanda mlima wa Fuji kule Japan, kuendelea kuhamasisha watu kuhusiana na hali hii ya kifafa.
Kila laheri katika shughuli zako za kuhamasisha watu. Kuna salamu hapa daktari. Huwa ananiambia Mwanahamisi msalimie daktari. Hata mimi nilidhani kifafa ni uchawi, but nilipokutana naye nikaelewa. Tunaendelea na kliniki kwake Malindi. Naitwa Eliza Kibwezi.
Wow. Asante sana Eliza. Asante kwa kuangalia kipindi.
Naam, nadhani kufikia hapo hatuna la kuongezea ila kusema pia asante sana kwako wewe mtazamaji kwa kutizama, na tunahakika kwamba kupitia mada ya leo umepata mengi tu kufahamu na pia kutoa dhana nyingi ambazo zimekuwa zikinasibishwa na maradhi haya ya kifafa. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri. Asanteni wageni wetu.
Asante sana.